Kwamba mikutano imekatazwa na tunapata wakati mgumu sana kufanya siasa, na ndio maana sisi kama wanawake tumekuja na rai na wito kwa serikali, lakini na vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kuturuhusu tuweze kufanya mikutano hii. Sasa ni kweli kumekuwa na changamoto kwamba hata huko tunakopita watu wanasema kwamba hata tukijiandikisha lakini hatutakuja kupiga kura kwa sababu kumekuwa na matukio au na dhana au mambo ambayo yanaendelea katika jamii kwamba hata kama ameshinda mtu fulani lakini anaweza akatangazwa mtu fulani. Mimi niseme tu sisi kama jumuiya ya wanawake bado tuwasisitize wanawake kwamba wasikate tamaa na wasiweke hiyo dhana, wajitokeze, wajiandikishe, lakini wapige kura. Yaani nyenzo muhimu ambayo itaweza kuwasaidia wao kujikomboa ni kujiandikisha na kupiga kura, kuchagua wale viongozi ambao wao wanawataka na wanaamini watakuwa ni wakombozi katika jamii zao. Kwa hiyo swala la kwamba hata nikijiandikisha leo na nikaenda kupiga kura sitatangaziwa yule ambaye mimi nimemchagua, nadhani hiyo dhana tuiweke pembeni. Tuko katika nchi huru, nchi ya demokrasia. Ninaamini kiongozi atakayeshinda ndiye atakayetangazwa. Sasa kabla hatujafika kwenye uchaguzi, kwanza wanachotakiwa kukifanya ni wao kujiandikisha, lakini tutakapofika kwenye uchaguzi wakapige kura na kuchagua kiongozi ambaye wanamtaka. Ninaamini atatangazwa kama ameshinda, basi na wao itakuwa furaha ya moyo wao kumchagua kiongozi wanamtaka imetimia.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV.